Hello.
Halo, mimi ni Kwame. Mimi ni mwandishi wa mashairi na mwanaharakati. Nataka kukutambulisha mji wangu wa Tema ambao ndio mji mkubwa wa bandari nchini Ghana.
Largest seaport, Akwaaba.
Tema ni mji ulio katika pwani ya Ghana, sio mbali na mji mkuu Accra. Ilikuwa ndoto ya mwanzilishi wa taifa hilo Kwame Nkrumah kujenga bandari mpya kwa ajili ya nchi hiyo na mji wa kisasa pia. Kwame alizaliwa na kukua katika mji wa Tema na mji huu ni kivutio kikubwa.
Small fishing village tall man, now be Ghana in heart. Largest seaport Ghana, Theodore Clark playing part. Nkrumah says let there be light, industrial site shining bright, ancestors pour libation, Atlantic Harbor Nation, 80% imports, exports.
Tema aghalabu huitwa mji wa makasha. Mji wa Tema unapokea asilimia 80 ya bidhaa zinazoingia na kutoka nchini Ghana, zikiwemo bidhaa zinazoelekea katika nchi zisizo na bahari kama Burkina Faso, Mali na Niger. Katika miji ya kihistoria unapata sanamu za wafalme, malkia na mashujaa wengine, ila mjini Tema mashujaa ni raia wake wanaofanya kazi, na majengo ya viwanda ya mji huu ndio majengo yake ya makumbusho.
Hotel used to be the pride of Ghana in the 1960s.
Karibu katika hoteli ya Meridian iliyokuwa fahari ya mji huu katika miaka ya 60 na 70.
The Meridian Enclave designed to suit a city which was developing in a modern style. The good thing is
Kitu kizuri ni kwamba jina lake halikuchaguliwa tu, ila ni kwa sababu ule mstari wa Greenwich Meridian unapitia sehemu hii.
Point zero. So it's running through me right now.
Kwame anatupeleka katika mtaa wake uitwao Jamii ya Saba. Familia yake ina maktaba iitwayo Buzanga ambayo yeye pamoja na marafiki zake waliiasisi. Mara kwa mara Kwame huwapa fursa watoto kuja hapa na kusoma. Neno Buzanga linatokea kaskazini mwa Ghana na linamaanisha baiskeli inayoweza kwenda masafa marefu.